Video hii imeletwa kwenu na Zanzibar Cambridge Academy, skuli bora kwa kijana wako. Tunajifunza na kufurahi pamoja.
Nisikize bwana, wewe kila siku umekuwa mtu wa kunipa nasaha. Oh, Makame achana na watoto wa kike bwana. Mimi siachani nao kwa sababu bwana mimi ndo Mwarabu wa pike bwana. Uko kote konde kote huko wananijua bwana mimi. Sasa unakuta watoto wa kike kwao mimi ni asali. Siwezi kuacha bwana.
Unajua Makame, kitu kimoja mimi napenda sana kupa ushauri.
Now.
We ni kama kaka yangu, ni kama mdogo wangu, lakini Makame, mchezo unaokwenda nao acha kabisa. Kwanza unamjua yule babake nani?
Ah, babake nani? Atakayenitisha mimi bwana Mwarabu wa Kipemba.
Yule babake ni Kombo Kichwa.
Ah, yani wewe mtu kashaitwa kombo kichwa, huyo hana jipya. Mimi mwanae namchukua na akitokea mtoto mwingine namchukua. Hakuna kuoa hapa. Swala la kuoa mimi silitaki kabisa. Yaani silitaki.
Unajua we Makame hapa kijijini unajifanya we kidume sana. Hata yule mtoto wa mzee Mabirimbi, mimi nilikuwa tayari nishataka kwenda kumposa, lakini kuja kusikia tu kama yule ni mtu wake, mimi nikaacha kila kitu.
Ah, sasa wewe hujui ndugu yangu kama pale mimi pale nami pale nilienda pale nikapiga mistari yangu, mtoto akakubali, tukashusha mabondeni huko. Mimi ndo Makame Nuhusi bwana. Nishakutia nuhusi na bado nataka niendeleze mchakato wangu. Hii ratiba bwana.
Lakini tambua Makame, za mwizi 40 tu, ipo siku utakamatwa.
Nani akamatwe? Mimi polisi zote zinanijua, nikiingia leo natoka kesho.
Sawa, asante sana.
Sasa wewe mimi nikukumbuke baba taifa.
Wewe utanikumbuka Makame.
Mimi sikukumbuki bwana. Tena kazi yangu siachi, nyumba kwa nyumba. Na nimesikia kuna kuja watoto wazuri kesho kutwa.
Makame.
Nakuja. Baby usiwe na wasi. Yaani wote sehemu yote umeona wananijua mimi ndo Alwatan, Mwarabu wa piki. Wote wananifahamu huko. Sasa kitu kingine nilichokaza nikafikiria kwamba bibi wangu, unajua nyumba kidogo hii hapa nahitaji kufanyia marekebisho.
Marekebisho ya nini?
Yaani huu ukuta nataka niondoe niweke wa tiles.
Ah, basi itapendeza eh.
Itakuwa nzuri nyumba. Baba yupo eh?
Baba anaona kakunda vya bondeni.
Ah. Nitambadilishia babako, tapa trekta siku hizi. Sasa chingine zaidi kwamba mimi nataka nikutafutie simu. Simu zinaweza kupangusa zile.
Simu. Ah, mie sebu simu maana mie bado mwanafunzi.
Ah, simu unajua unapata kusoma, una masomo ule lazima usome baby jamani. Mimi sitaki ufeli unajua wewe.
Mpaka hesabu imo.
Kila kitu kimo humo.
Basi nja kuwa mimi nafaulu tu.
Hata kama umepotea, umerudi skuli, umepotea njia, unaona simu inakwambia pitia kulia, pitia kushoto.
Ah, basi mimi naitaka.
Mambo ya wazungu haya. Basi nitakuletea. Alafu chingine mimi unajua kama mimi mwalimu. Mimi nimesoma sana English.
Hebu semea kidogo.
I love you. Mambo ya kizungu hayo.
Hayo maana nini?
Hayo maana yake chemistry. Ni somo la chemistry. Sasa kule nyumbani kule nakokaa kule nyumba yetu sisi kubwa ina vyumba kama 130. Kuna chumba kimoja hicho specially kwa kusomeshea tu.
Hahupotei.
Ah, umepotea hii. Unakuwa kuna mfanyakazi kama 200 hivi. Alafu chingine kwamba wewe ni mzuri. Hapa kijijini nimekutana na wanawake sijui mabonge, Wengine sijui wako hivi wako hivi. Peke yako hapa ndo mzuri.
Ina maana wewe hutaki nke bonge.
Bonge atavunjia vitanda.
Ela miene kuwa nene. Nakonda tu maana nauma.
Ah, basi nitakufanya utakuwa bonge. Nakupa pizza, baga. Unajua babako hana pesa aweza kukushughulikia. Ah, niache kigwaru, niache sitaki. Hebu nenda utaongea baadaye. Sitaki.
Sikiliza we jamaa.
Toba, wewe bamkwe.
Wewe kila siku jamani njoni. Jamani njoni. Huyu.
Siowi.
Nikwambia zamani Makame utakamatwa wewe.
Hata watu sijawaalika bwana.
Nani wewe?
Siowi kualika mtu. Wewe.
Uondoke hapo.
Mpatie mtoto wako elimu iliyo bora. Mlete Zanzibar Cambridge Academy. Tupigie simu kwa maelezo zaidi.